Na mimi sitaki kutumia muda huu vibaya, kwa sababu iko neema ya kufundishwa, iko neema ya kubadilishwa mahali hapa, iko neema ya kufanywa upya. Bwana apewe sifa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa, umefanya vizuri. Amen. Mama, tunakushukuru. Makofi kwa mama yetu mzuri. Mpigie makofi Mama Eliab Sentozi. Mama, huwa tunajidai kuwa na mama muda wote anatabasamu. Haleluya. Basi simama kwa miguu yako hapo ulipo, ili ya kwamba anapopita mhubiri wetu wa leo, piga kelele, piga makofi, piga vigelegele vya nguvu, piga vigelegele vya ushirikiano, piga vigelegele vya kubadilika, piga vigelegele vya kumwamini Bwana, piga vigelegele vya kuamini kwamba lipo jambo utalipokea siku ya leo, wala hautalipoteza, kwa kuwa Bwana amemwandaa mtumishi wake. Haleluya. Yes. Karibu mtumishi wa Bwana.
Haleluya. Haleluya. Yaani ukisikia sauti hii, nataka unisaidie sauti yako. Haleluya. Maana ni wiki yetu ya wamama. Tufanye upya. Lazima tufanye upya jioni ya leo. Lazima tubadilike. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni mzuri. Tupenda. Haleluya. Haleluya. Hii ni simba ameingia ngurumaye. Haleluya. Simba wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anaunguruma hapa Simba wa Yuda. Ni nani? Ni nani? Haleluya. Mbarikiwa na Bwana Yesu. Nataka tuimbe wimbo kwanza ambao Yesu huwa ninabarikiwa sana ninapomwimbia Yesu wangu. Nasikia kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu asiyenifahamu, naitwa Dorothea Sylvester, ni mama watoto wanne, mtoto wa kiume watatu na wa kike mmoja. Naomba ukae vizuri hapo kwenye vyombo na nikosesha raza. Haleluya. Mimi ni mwinjilisti. Haleluya. Tufungue tenzi namba 71.
Mteteni Yesu mlio
Askari
inueni bela, mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Mteteni Yesu, vitani vikali. Leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui
Lakini kwake Bwana sisi tuna nguvu nyingi. Tunazo nguvu nyingi mno. Haleluya. Tunazo nguvu nyingi katika Bwana. Lakini tupata nguvu pale tunapotengenezwa kwa upya, tufanywe upya, tupate nguvu za kumtumikia Mungu. Haleluya. Huwezi ukapata nguvu kama hujatengenezwa kwa upya. Huwezi ukapata nguvu kama bado na makorokoro ya kidunia hii. Tunapata nguvu pale tunapokubali na kushuka na kunyenyekea, tunazipata nguvu. Tunapata nguvu maana tunaye mwanaume wa wanaume. Huyo ndiye atutiaye nguvu, maana anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mama, unaweza. Ukimwangalia huyu Yesu unapata nguvu. Ukikubali na kunyenyekea na kushuka unapata nguvu kwa Yesu. Haleluya. Tunafanywa upya leo, halafu tunavua utu wa kale, tunavaa utu mpya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Neno mmeshaombea? Nitaomba kwa ajili ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru mfalme wetu wa amani, jioni ya leo tena umetupa muda ambao Mungu tunakwenda kusikiza maneno yako ambao Baba umeandaa kwa siku ya leo na jioni ya leo. Baba, utufundishe, Roho Mtakatifu kawe mwalimu kwetu kutufundisha maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Mungu onekane juu ya maisha yetu. Baba, ninakushukuru kwa kuna kwenda kutufundisha. Hivyo tuko tayari kupokea neno lako, mfalme wetu wa amani. Ninakushukuru nikiomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Tufungue maandiko yetu. Tufungue Luka 13. Luka 13 na mstari wa 6. Kama kuna mtu aliyefika naomba nisomee. Hakuna mama aliyefika anisomee. Endelea. Amina. Ishia hapo. Maandiko yanasema, akanena kwa mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda juu ya mti asipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayeandika, andika somo kumzalia Yesu matunda. Yesu alitumia mfano huu akisema mtu mmoja alikuwa na shamba. Mtu huyu amepandwa katika shamba lake la mzabibu, mtini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtini uliopandwa katika shamba la mzabibu. Akaenda akitafuta huyo mtu matunda juu yake asipate juu ya mti huu. Ni nani? Na huyu mtu aliyepandwa katika shamba la mzabibu Ni nani? Mtini. Huu mtini uliopandwa katika shamba la mzabibu ni nani? Mimi simjui. Ni nani huyu? Alafu anasema akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unauharibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mtini ambao hautoi matunda, anakuja anachungulia, hakuna matunda. Huyu mtu anarudi tena kwa mwaka mwingine, akaja mwaka wa kwanza, anaangalia huu mti umetoa matunda angalau hata moja tu nipate kula, hakuna hata moja. Akarudi tena, akakaa, akatulia, akasubiri. Mwaka wa pili akaja tena, akaangalia huu mtini hauna kitu. Na usifikiri kwamba huu mti ulikuwa haupaliliwi, hauamwagiliwi maji. Ulikuwa unamwagiliwa maji na ulikuwa unapaliliwa na mbolea ilikuwa inawekwa. Lakini kwa nini hauzai matunda? Kwa nini? Sasa huyu ambaye anaiangalia shamba na huu mti anautunza, akaambiwa tuukate. Lakini tukiendelea hapo chini anasema kwamba aliutetea huu mti. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tuuache kwanza, tuangalie mwakani. Maana aliuchungulia huu mti miaka mitatu. Huyu mtu alikuwa ni mvumilivu sana. Na huyu mtu ni nani anayekuja anaangalia huu mti uliopandwa kwenye shamba la mzabibu? Anarudi, anatulia, anasubiri mwaka mwingine, anakuja anachungulia, ni mti upi? Na huyu ni nani? Mtu huyu mvumilivu kiasi hiki, hata tunda moja tu halijazaa, lakini anarudi, anakaa mwaka, anakaa, anatulia, anasubiri mwaka mwingine, hajapata chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ni mimi na ukata mwaka mmoja tu unaniingiza hasara. Lakini huyu mtu alikuwa ni mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anarudi, anakaa, anasubiri mwaka mwingine, anakuja tena kwa mwaka wa tatu, akaangalia hamna kitu, basi huu mti tu ukate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nijue mtini ni nani na shamba la mzabibu, na shamba ni nani na mzabibu ni nani? Haleluya. Nataka nijue hapo. Lakini kuna hapa nataka niangalie, anasema kwamba tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu, uukate, uukate, mbona hata nchi unayoharibu? Hapo napataka, nataka jibu la hapo. Niachane kwanza na huku, nitarudi. Nataka hapo, huu mti unafanyeje? Huu mtini unauharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unifunulie hapo Wakolosai 3:5. Wakolosai 3:5. Hata mti huu mti, hata nchi inafanyaje? Unauharibu. Maana hautoi matunda, unauharibu. Naomba unisomee hapo nipate jibu la hapa kabla sijaanza hapo juu. Endelea. Amina. Simama hivyo hivyo. Naomba usimame. Naomba tuanze. Anza hapo.
Amina. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Vifisheni viungo vyenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uasherati, uchafu. Huwezi ukasimama, huwezi ukakaa katika nyumba ya Mungu ukiwa na vitu hivi. Ndio maana neno limekuja tufanywe kwa upya. Katika nyumba ya Mungu huwezi ukaishi na vitu kama hivi, uasherati, kutamani. Unakuwa na tamaa mbaya, unakuwa na mawazo mabaya, uko ndani ya nyumba ya Mungu. Hapana, tufanywe upya. Kama unataka usimame vizuri na uwe mtumishi mzuri, simama, utengenezwe upya. Yesu akutengeneze jioni ya leo. Anasema uasherati, uchafu na tamaa mbaya na mawazo mabaya na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Ni ibada ya sanamu, ibada ya vinyago, ibada ya mizimu, ibada ya mapepo. Hivyo vitu viko hapa kwenye nchi. Ndio maana nikasoma huku, hivi vitu ndio vinaharibu nchi, vinaharibu kanisa. Huko humu ndani ya kanisa, lakini bado na vitu hivi unatuchanganya. Ukitaka uwe mtumishi mzuri, hivi vitu leo vifishe, vife. Bwana Yesu asifiwe sana. Vife kwenye maisha yako. Uweze ukamtumikia Mungu, uweze ukakanyaga madhabahu kama hii, kama bado na uasherati na uzinzi na tamaa mbaya humu ndani ya nyumba ya Mungu. Hivyo vitu viondoke katika maisha yetu, viondoke ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutengenezwe upya jioni ya leo. Haleluya. Anasema nitaenda haraka haraka ili niokoe muda. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nyani mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Hivi vitu vipo kwetu kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule tulikokuwa kule, mimi nimeokoka nikiwa binti na nilikuwa mpole sana, lakini ukinichokoza, alikuwa hayupo kijana wa kunipiga. Haleluya. Alikuwa hayupo kijana wa kunipiga. Lakini Yesu aliponiokoa, hiki kitu kikafa, kikaondoka. Na injili nikaanza kuihubiri nikiwa binti. Haleluya. Nikaanza kuihubiri injili nikiwa binti. Mimi nimeokokea kanisa hili nikiwa binti na wazazi wangu hawa hapa. Nikapakwa mafuta hapa hapa Gilgal, tulikuwa Lumala. Nikaondoka nikaenda kuihubiri injili kwenye maji huko visiwani. Haleluya. Kwa kweli ukitaka kumtumikia Mungu lazima hivi vitu viondoke kwenye maisha yako. Kama utaendelea kuvikumbatia vitakutesa. Utaona watu wanainuliwa kwenye huduma, wewe uko hivyo hivyo, wanabarikiwa, wewe uko hivyo hivyo, na uko humu humu. Mwisho wa siku nasema kwamba mimi Mungu hanioni, niondoke nikatafute mafuta ya upako. Haleluya. Kumbe wewe mwenyewe hujakaa kwenye sakafu ya Mungu, hujajifunza neno la Mungu kama hapa tunavyojifunza, ukalijua neno la Mungu likakufundisha, ili vitu hivi viondoke kwenye maisha yako, upokee muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukaishi na vitu hivi, matusi, matukano, hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukaishi na vitu kama hivyo. Kwetu havipo, vile vifie huko nje, wakati tuko nje kwenye utu ule wa kale. Maana nasema unapookoka unafanyika chombo kipya, na ya kale sasa yanakwisha kufanyeje? Kupita, yanaondoka, unatengenezwa upya, uwe chombo safi cha kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huwezi ukamtumikia Mungu na vitu kama hivi, haiwezekani. Haiwezekani. Leo niko huku, kesho naenda hivi. Hiyo haipo. Tafuta njia moja kutengenezwa na Mungu ili ufanyike chombo kipya chenye kupuria. Haleluya! Uwe mama kweli. Mama akisimama kinaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mama tena watoto wanne, wa kiume watatu na wa kike mmoja. Haleluya. Mme sina, alitangulia mbele za haki, nikabaki na huyu Yesu. Lazima niseme, kwani najificha kuna nini? Mme sina, baba alitangulia mbele za haki, nikabaki mimi. Na nilipobaki mimi, unajua nilibaki nifanye nini? Yesu aliniacha mimi nifanye nini? Nilibaki mimi nikae kwenye kusudi la Mungu, niutengeneze ufalme hapa hapa duniani. Kanisa lisimame kwanza, niyatengeneze mapenzi ya Mungu hapa hapa, nikae kwenye kusudi la Mungu ili ufalme utukuzwe hapa hapa duniani, na nikimaliza kazi naondoka na kwenda. Haleluya. Nilibaki kwa kusudi maalum, sio kwamba nilibaki baki tu. Nilibaki ili niyafanye mapenzi ya Mungu. Kaa utulie, uyafanye mapenzi ya Mungu. Kaa kwenye kusudi la Mungu. Yesu akutengeneze. Ni wewe tu. Ni wewe tu unachelewa. Umekumbatia, umeng'ang'ania hiyo dhambi yako hiyo. Anasema ghadhabu ya Mungu inakuja. Hiyo ghadhabu utaikwepea wapi? Hiyo ghadhabu utaikwepea wapi? Unapokuwa unang'ang'ania hivyo vitu, masengenyo ni wewe, uzinzi ni wewe, uzushi ni wewe, uchawi ni wewe. Mimi sio mchawi, mimi sio mzinzi wala msherati. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimeamua jambo moja, kutengenezwa, kufanywa upya, nihubiri Injili, watu waokoke. Haleluya! Ni kusimama tu. Hailishi umebaki peke yako kwamba sasa mume amekufa, nimebaki mimi na familia, nafanyeje? Kwani Yesu hayupo? Si Yesu yupo? Unakaa unajihurumia hurumia, unajihurumia hurumia. Yesu yupo. Ndio mme sasa. Ni mme original, sio photocopy. Haleluya. Yesu ni Bwana. Huyo ndio mme wetu Bwana. Na kana jirizaliza safari yake amemaliza hapo, amemaliza pumzike, na mimi nabaki ili niyafanye mapenzi ya Mungu, nikae kwenye kusudi la Mungu. Wakati ukifika na mimi naondoka, kila mtu atengeneze nafasi yake. Unakaa unawaza nini? Haya, atatoka sasa kaburini aje akuoe. Atatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea hiki kitu maana anajua uchungu wa mume, najua uchungu wa kufiwa mume, najua utanificha wapi. Ndio maana naihubiri Injili tena kwa raha. Kwa Yesu kuna raha. Injili ni tamu. Yaani hivi kwa nini mnachelewa kwa Yesu? Kwa Yesu ni kujiachia. Unaihubiri Injili kama una kichaa. Yawezekana wewe ni mwimbaji, yawezekana wewe ni mhubiri kama mimi, ni mshuhudiaji, yawezekana ni mwimbaji, ni mtoaji. Simama kwa zamu yako, simama Yesu mzalie matunda. Haleluya. Na kwenda kwenye shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtini ni nani na mzabibu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nipeleke Yohana 15. Twende taratibu. Narudi kule. Yesu alitumia mfano wa mtu. Mfano mmoja wa mtu na mtini na shamba na mzabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Haleluya. Na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Haleluya. Yeye anasema yeye ndiye mzabibu. Huku tumesema kwamba shamba la nini? La mzabibu. Mzabibu anasema mimi ndiye mzabibu wa kweli. Haleluya. Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Alafu akasema kwamba mtini huo ambao anakuja kuuchungulia alikuwa ni Yesu mwenyewe. Alikuwa anakuja anachungulia huo mtini. Anauchungulia, anauangalia, hauna matunda.
Alikuwa ni Yesu mwenyewe. Alafu anasema mti ambao hauzai. Hapa anajifafanua kwamba anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Mtini ni wewe. Yesu amekupanda Gilgali, inatakiwa uzae matunda hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtini ni wewe, lakini mti huu umepandwa kwenye shamba lipi? Ni hapa hapa Gilgali. Umepandwa ni wewe mwenyewe. Yesu anajifafanua, anasema hivyo, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukazaa peke yako kama hujakaa ndani ya Yesu. Huwezi. Ili Yesu mzalie matunda ya kupasa ukae ndani ya Yesu. Anasema mimi ndiye mzabibu wa kweli. Mti unaopaswa kuzaa ni wewe. Yesu anataka umletee matunda. Yako wapi? Yako wapi? Na wewe ni mtini, umepandwa Gilgali. Yesu anakuja anachungulia. Mwaka wa kwanza amekuja akakuangalia, huna hata moja. Akarudi. Yesu ni mpole, ni mnyenyekevu. Ndio maana anasema jifunzeni kwangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Anasema Yesu ni mpole, anatuvumilia na makolokolo yako hayo ameshakuvumilia sana. Jioni ya leo uvue utu wa kale ili uzae matunda, umzalie Yesu matunda, uvue utu wako wa kale na kisha ufanywe kuwa upya. Umzalie Yesu matunda, maana hata nchi unaiharibu kwa sababu gani? Ya matendo yako hayo mabaya. Yaani mimi hakuna kitu ambacho huwa kinanikera kama masengenyo na uzushi. Unazusha vitu ambavyo havipo na vinaonekana ni vya ukweli kabisa. Masengenyo, wewe mdomo hautulii, hautulii, utakuwa mtumishi wa Mungu wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa utumishi hamna. Utakuwa kielelezo kweli hata kwenye mtaa. Mimi sijivuni wala sijisikii. Njoo kwenye mtaa wangu. Njoo. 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 Sifa utakazozikuta huko, wala sijivuni, halafu nimetulia tu na mimi, wala sijionyeshi. Katisha kwenye anga zangu utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uonyeshe mfano Bwana. Mtaa unaoishi lazima wakutambue we ni nani. Nikisimama kuomba kwenye mtaa wangu wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikitoka kwenda kushuhudia hiyo siku na kwenda kushuhudia, wala siogopi nyumba ya nani, wala wapi barakashia kichwani, siwaogopi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naingia kawa nakwenda kuhubiri, naenda kuhubiri kweli kweli. Mama ni mama ninayejielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujielewe kwamba mimi ni mama. Kwa nini mimi ni mama? Kwa nini mimi nilizaliwa ni mwanamke? Alafu nimeokoka, ninaye Yesu. Alafu nakaa unajihurumia, hautaki kujitokeza kwenye kazi ya Mungu. Hautaki kabisa. Na Yesu naye anasema umzalie matunda. Yako wapi matunda yako? Yesu anauliza jioni ya leo. Wanataka ukukate? Yesu anauliza matunda yako yako wapi? Mwingine atasema sasa yeye anahubiri. Mimi ninayo matunda. Haleluya! Ninayo. Siku moja tukaenda kufanya umission na Mama Kagazi, leo haipo. Hapa Lumala A B. Si Lumala B hapo. Nikajipatia vijana hapo hapo barabarani hapo hapo, vijana 6, nikaongoza sala ya toba nikawaleta hapa. Ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka mpya mwaka jana tulikula nao hapa. Hata mwaka mpya mwaka huu tumekula nao hapa. Ni nani? Sasa njoo sasa kwenye huko huko niliko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe kioo. Wewe kama mama kweli uwe kioo. Huwezi ukawa na utumishi wa hivi hivi. Unatuchanganya katika nyumba ya Mungu. Mungu anasema ghadhabu yake inakuja, atakukata. Maana huna matunda. Na yeye ni mvumilivu. Anakuja anachungulia, huna hata moja. Ukija unakalia benchi, we Unakalia kiti, we utakuwa unalipia hicho kiti. Haleluya. Kwa Yesu huku ni kuzuri mno. Mimi nimetulia tu kwa Yesu. Wala sihangaiki kwenye masengenyo hunikuti, kwenye uzushi simo. Yaani makorokoro haya yote makando kando simo. Yaani simo, ukweli ndio huo, serious. Simo. Ni kuamua tu. Unajichelewesha mwenyewe. Na Yesu wako anatukanwa, unamwaibisha usiku na mchana, anatukanwa. Hey, wewe jamani, mnatuharibia. Inasema maandiko yanasema hata nchi unafanyeje? Unaiharibu, unatuharibu. Unatuharibu. Tena kama sisi tunaotoka huko nje kuihubiri Injili, tunasikia mengi. Tunatukanwa kwa sababu ya wewe. Neno linatukanwa. Hata mavazi pia mnavaa mavazi ya aibu. Yesu anatukanwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima niseme ukweli. Simeandikwa. Sionei haya Injili. Sionei haya Injili. Lazima nihubiri Injili tena ya ukweli, sio ya michanganyo. Lazima nihubiri Injili na hakuna wa kuipinga. Haleluya. Tuendelee mama, nimalize. Nataka nasikia kuomba. Yaani leo nataka niombe. Leo nataka nipasue vyungu, nipasue hayo matunguli hapa. Haleluya. Twende tumalizie. Hebu turuke hapo, turuke ili niende kwenye kuomba. Nisome mtu. Ehe, twende 6 hapo. Soma mstari wa 6.
Mstari wa 6 unasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mstari wa 6.
Wa 6 unasema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Mtu
Watu hukusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Niendelee.
Endelea.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo tendewa.
Ishia hapo. Tunaenda kuomba. Tufanywe upya leo, si ndio? Au nataka ukae kwenye masengenyo? Anasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiruka mstari wa 16 hapo hapo anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haleluya. Mkikaa ndani yake, anasema lolote ukiomba unapewa. Lakini kama hauko ndani ya Yesu wala matunda haupo, utaomba lipi? Maana hakuna tunda linalokaa. Liko wapi? Yeye akulipe tu, akupe tu, wewe haufanyi kitu kwake. Yawezekana wewe ni mwimbaji, hauimbi, umekaa. Yawezekana wewe ni mtoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haufanyi hivyo vitu, unataka upewe tu. Hamna, hiyo haipo. Utakalia kiti hivyo hivyo mpaka ulete matunda kwa Yesu, mpaka umletee Yesu matunda. Kama hauna, kaa hivyo hivyo. Si umechagua hayo? Si umeyachagua? Lakini kama unataka ufanywe upya leo, ubadilike, utoke huko, ufanywe upya, uzae matunda, ili lolote utakaloliomba Yesu afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimefanya na shuhuda ninazo za kutosha. Haleluya. Siku ile baba ananiita, Dorotea njoo, nikapanda. Kumbe kuna watu wanabarikiwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyofuata akajitokeza mama. Hey! Haleluya. Akasema kwamba nataka nisapoti kazi yako. Haleluya. Jitokeze. Wapo Anamuinua mtu, anaisapoti kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nataka nisapoti kazi yako. Nikasema Yesu ni Bwana. Nitoke kwa Yesu niende wapi? Acha nifanye kazi ya Yesu. Acha Yesu nimzalie matunda. Acha nimtumikie Mungu ili kwenye ufalume wake kiwepo kitu, hata lolote nitakaloliomba nipewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujitokezi tu umekaa unajidharau. Saa zingine kiburi na dharau huko huko ndio umejaa kiburi kingi. Yesu ameshakusemesha mno, lakini hutaki, unajidharau dharau, saa zingine kiburi. Toka kwenye dharau na kiburi, inuka ufanywe upya. Yesu akutengeneze leo kabisa. Tutoke huko, tutoke huko. Yeye sijui amejitokeza tu kwa Yesu. Inawezekana, inawezekana. Anasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio hivi hivi tu, ukae ndani yake ili upate kuzaa matunda, upate nguvu ya kuzaa matunda. Huwezi ukazaa matunda pasipo Yesu. Huwezi ukazaa uko nje, uko nje hauwezi ukazaa. Ndio maana tukasoma Wakolosai, hayo hamna, unaiharibu nchi, unaiharibu huduma, unaharibu mahala hapa, unaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuishie hapa tukaombe. Sina mengi ya kusema. Ujumbe niliopewa ni huu. Nataka tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe, tuvue utu wa kale, tufanywe upya, tutengenezwe upya. Kiburi na dharau na hasira ziondoke, maana kuna ghadhabu ya Bwana inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Asije akakukata. Yeye anaangalia. Yesu ni mvumilivu sana. Anapotuvumilia tuko kwenye makorokoro huko, na mnakuja unakaa na neno la Mungu unafundishwa, lakini huachi njia yako hiyo. Anakasirika, ghadhabu yake inakuja, anasema atakukata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuinuke watumishi wa Baba. Naishia hapa hapa. Tuinuke watumishi wa Baba tukaombe. Tunauvua utu wa kale, alafu tunavaa utu mpya. Alafu tukisha kuvaa huu utu mpya, tuingie kazini, tufanye kazi ya Mungu ili tumzalie Yesu matunda. Tuzae matunda, tuyalete kwa Yesu, tujenge ufalme wa Mungu hapa hapa duniani. Huo uzima ulionao anategemea yeye uzae matunda. Afya ulionayo anachotaka ni matunda, hauna. Anakuja naangalia, hauna. Sasa anasema ipo ghadhabu inakuja kama hujatoka huko, yeye anakukatilia mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini iwe hivyo? Neema ya Mungu iko juu yetu, ndio maana ametuletea neno lake. Haleluya. Tupone tufanywe upya leo, tupone tufanywe upya. Ninaomba waimbaji wapite mbele, tunakwenda kuomba leo. Tunaomba, tunang'oa, tunaharibu hayo, tunaondoa, tuvue huo utu wa kale, tufanywe upya ili tufanye kazi ya Baba. Zalia Yesu matunda. Haleluya.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa, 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 nitakuwa.